Tulipotua Dar es Salaam tukaingia zetu kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Azam. Kwa hiyo nyota wetu wote wako vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Azam. Mimi niseme hii ni mechi ya burudani mno. Inawezekana kwa miaka ya hivi karibuni, ndugu zangu wa Tanzania, hamjawahi kuona mechi bora kama hii inayokwenda kupigwa tarehe 24 pale Benjamin Mkapa, kutokana na ubora wa Azam. Najua mechi ya kwanza mwalimu wao Taus Rashid alikuwa bado hajakaa sawa sawa, ndio alikuwa ameingia ingia tu, tukambabatiza makofi mawili haraka haraka, akachukua mbili pale, kashangaa nyama kaondoka na tukamshtua very well.
Rashid. Yeah. Kamshangaza. Kashtuka.
Sasa amesha master, shazoea ligi na Pablo na Fadlu, kumbuka naye alikuwa bado hajazoea vizuri ligi, sasa naye ameshazoea ligi hivi sasa. Kwa hiyo ni mechi ya kimbinu, mechi ya kitaalamu, yani mechi ambayo kusema kweli tutaenjoy vibaya.
Katika vitu ambavyo Babu Zaka ameshangaa bana ni msimu huu. Anasema moja ya timu ambazo zinaongoza kwa kupata magoli ya offside ni nyinyi. Mlipata mabao mawili ya offside na ndio timu ya kwanza toka ligi ianze kupata penalti tatu ndani ya mechi moja.
Na mimi ni watahadharishe Azam FC wasifanye madhambi kwenye 18. This is very serious note.
Okay.
Wasifanye madhambi kwenye 18. Jean Charles Ahoua hakosagi penalti.
Atafunga tena.
Mama wa Mtanange TV kawaambie Azam FC wasifanye madhambi kwenye 18. Jean Charles Ahoua hakosi, hata tukimfunga kitambaa cheusi kichwani kwenye macho atafunga tu Jean Charles Ahoua. Sasa badala ya kusubiri kuja kulalamika Simba kapewa penati nyingi, waepukane na makosa ndani ya 18. Lakini makosa ndani ya 18 kukutana na Simba haiepukiki, kwa sababu sisi muda wote tunapumua kwenye eneo lako, sisi muda wote tunakushambulia, muda wote tunakusachi, muda wote tunakulazimisha kufanya makosa.
Ndio. Okay.
Utafanya tu makosa, tutapata penati, tutakufunga tu, utalalamika, na ukilalamika sisi hatuna gia Rivers, tunakwenda mbele.
Na utalalamika tena,
Hiyo takwimu ya kusema kwamba hii ndio dabi namba 2 ni ya kwako wewe, maana kuna Dar es Salaam dabi pia.
napeleka ubaya ubwela.
Na.
Yanga na Azam ama Azam na Yanga.
Ya kwanza ni Kariakoo Derby, ya pili ni Mzizima Derby, alafu ya tatu ndo zinakuja nyingine.
Dar es Salaam dabi. Yanga na Simba. Simba na Azam.
Tumalize, tumalize.
Asante.
Mmeridhika ndugu zangu waandishi wa habari?
Bado zawadi tu. Tukishatupa na zawadi tutakuwa tumeridhika zaidi.
Azawadi tutakwenda Qatar kuenjoy wakati mmoja. Niombeeni nipate hela, niombeeni nipate.
Leo una energy.
Bana, unaitwa nani rafiki yangu?
Chuma hicho Abdalla.
Abdalla.
Mchambuzi.
Unafanya vizuri sana kwenye uchambuzi.
Njoo upewe maua yako bwana.
Anaitwa Heavyweight.
Heavyweight Abdallah.
Dula. Unafanya vizuri sana kwenye uchambuzi. Na uendelee hivyo hivyo. Kabla utapata upinzani mgumu sana, hasa kwenye misingi yako ya kusema ukweli, na nyuma mwiko watakuwa wa kwanza kukuchukia.
Okay.
I understand.
Okay.
Watakuwa wa kwanza kukuchukia kwa sababu wale watu huwa wenyewe nyeupe wanaitaga ya blue, yaani huwa hawapendagi kuambiwa ukweli. Sasa wewe usirudi nyuma, heshima yako itajengwa na misingi ya kusema ukweli. Sisemi tusifie Simba, ingawa sasa hivi haiepukiki kuisifia Simba kwa sababu tunafanya vizuri in either aspect.
Okay. Okay.
Nimeongeza sawa hapo?
Okay.
Tunafanya vizuri kwenye kila eneo.
In any way.
Ile English nimekosea pale.
In any way.
So in either, in all aspect. Ile mtaikata sasa.
Uh-oh.
Msije mkanidhalilisha mimi.
Mabala hawezi kukata hii, na kuhakikishia.
Ama ni aspects nyingi nyingi. Hiyo itoe sasa hivi.
Au basi in any way.
Tusifundishane hapa English kunilipia wewe. Kwa hiyo tunafanya vizuri Simba Sports Club. Haiepukiki sisi kutusifia. Yaani utake utatu. Sababu hata wenyewe nyuma mwiko wakikaa wanatusifia, jamani Simba wana hatari sasa safari hii.
Semaje?
Ehe. Lakini akisema mchambuzi wanamvamia. Sasa ndugu yangu Heavyweight Dula, wewe simama kwenye misi. Sisi wenyewe Simba tukikosea wewe tupopoe tu. Sisi hatuna shida, na utakacho tusema kama ni cha kweli tunakifanyia tathmini, tunakiboresha ili twende mbele.
Asante sana semaji.